Leo tutajifunza somo lenye ujumbe unaosema faida ya kuwa na mahusiano na Mungu. Msomaji, naomba usomee kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 3. Hapo ndio msingi wa somo letu ulipo.
Kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 3.
Inasemaje?
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Neno la Mungu linaanza kusema kwamba je, watu wawili wanaweza wakatembea pamoja wasipopatana? Utapata picha kwamba tunaposema mahusiano yanatokana na kupatana. Tunaposema faida ya kuwa na mahusiano na Mungu, sasa hilo neno mahusiano ni nini? Mahusiano ni kupatana. Mahusiano ni kukubaliana. Ukisikia siku zote mahali popote mtu anasema huyu na huyu ana mahusiano, maana yake hawa watu wanapatana. Patano lao linaweza likawa ni patano la kifamilia, patano la kikazi, patano la kuzaliwa, patano la kukubaliana. Kwa hiyo mahusiano yapo ya aina mbili, mahusiano ya kiroho na mahusiano ya kimwili. Mahusiano ya kiroho maana yake ni mahusiano ya roho mbili zilizopatana. Sasa mimi nitaongelea mahusiano ya roho mbili nikimaanisha Roho Mtakatifu na wewe, au nikimaanisha roho yako na Mungu. Faida ya mahusiano na Mungu katika upande wa kiroho. Lakini tunaposema pia yapo mahusiano ya kimwili, mahusiano ya kimwili ni yale mapatano yanayofanywa na watu wawili. Patano la kiroho linafanywa kwa roho mbili, eza Roho Mtakatifu na wewe, au shetani na wewe, au Mungu na wewe, au shetani na wewe. Hilo ni patano la kiroho, au hayo ni mahusiano ya kiroho. Mahusiano ya kimwili ni wewe unafanya mahusiano au mapatano na mwenzako, au mapatano na kitu. Hello? Kama tunasema mahusiano ni kukubaliana, mahusiano ni kupatana. Je, hiyo kupatana au kukubaliana ni nini? Zaburi ya 133 mstari wa kwanza
Zaburi 133 mstari wa 1.
inasemaje?
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza
ndugu wakae pamoja kwa umoja.
ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Ni kama mafuta mazuri kichwani
Ni kama mafuta mazuri kichwani yanayoshuka katika ndevu, ndevu za Haruni kuhani,
yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake,
mpaka kwenye upindo wa mavazi yake,
kama umande wa Hermoni
kama umande wa Herode
ushukao milimani pa Sayuni.
ushukao mlimani pa Sayuni.
Maana ndiko Bwana alikuamuru baraka,
Ndiko Bwana alikuamuru baraka,
naam uzima hata milele.
naam uzima hata milele. Mapatano au makubaliano ni watu kuwa na umoja. Anasema tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja. Kuna maneno mawili, kuna pamoja na kuna umoja. Yaani kukaa pamoja, kuishi pamoja ni kitu kingine, na kuwa na umoja ni kitu kingine. Tunaposema mahusiano, tumesema mahusiano ni kukubaliana, mahusiano ni kupatana, na kukubaliana au kupatana ni nini? Ni kuwa na umoja. Sema sawa baba. Kwa hiyo unaweza ukakaa kwenye ndoa pamoja, lakini hamna umoja. Maana yake hamkubaliani, na kama hamkubaliani mahusiano hayapo, ila mnakaa pamoja. Yaani upo sehemu huzalishi, lakini upo kwenye familia, huna faida yoyote, wenzako wanayefaidika nayo, lakini upo. Hiyo inaitwa ni pamoja. Unapohama sasa na wewe ukawa na umoja na wenzako, ukawa na umoja katika familia, ukawa na umoja katika ndoa, hapo ndo tunasema hawa watu wana mahusiano ya kazini, wanafanya kazi pamoja, wanafanya kazi kwa umoja. Neno umoja na wenyewe una chanzo chake. Ili watu wawe pamoja, lazima kuwe na kitu kinachowasababisha kuwa na umoja.
Na wakishakuwa na kitu kinachowasababisha, hiko kitu ndicho kinachozalisha kitu kinachoitwa mahusiano. Umoja unaletwa na kitu kinachoitwa kuaminiana au imani.